Nilipoita kwa nguvu, mke wangu akaitika chooni. Alipoitika ikabidi mimi nisogee mpaka pale. Fungua. Mke wangu ananiambia usiingie kwanza navaa. Ndipo pale mimi nikapata mashaka. Mke wangu, leo unaniambia mimi unavaa kivipi? Akanambia wewe navaa nisubiri. Kabidi mimi sasa niusukume mlango kwa hasira. Kuusukuma mlango ndo namkuta ba mdogo. Kiukweli pale nilipomkuta ba mdogo kwa kipindi kile, neno ambalo nalikumbuka nilimuuliza ba mdogo, ni wewe?
Mimi naitwa Zakusha De La Cruz. Leo tuko Kigamboni hapa katika shirika la wanaume ambao wanapitia changamoto kwenye ndoa. Nipo na Bwana Juma. Bwana Juma, habari zako?
Habari nzuri, namshukuru Mungu.
Kwanza pole kwa changamoto.
Shukrani.
Unaweza ukatueleza kidogo ndoa yako uliingia kwenye ndoa kwa muda gani na ilikuwaje mpaka ukapata hizo changamoto?
Ndoa yangu ilidumu kama miaka 3 hivi. Na ndani ya hiyo miaka 3 tulibahatika kupata mtoto mmoja. Yeah.
Ambaye yuko wapi sasa hivi?
Yeye yupo kwa bibi yake upande wa mama.
Kwa sasa hivi umeachana kabisa na mke wako?
Saizi sipo naye kwa sababu ya hizo changamoto ambazo nimepitia. Yeah.
Tueleze ilikuwaje?
Mwanzo kabisa naona tatizo lilianza baada ya sisi kupata ule mtoto wa kwanza yule. Yeah. Ule tulipopata mimi kwa kweli ni mtoto wangu wa kwanza, nilikuwa nampenda sana. Sasa kuna kipindi mpaka nikawa nahisi labda chuki, maneno yale na yanatoka kwa mamake, labda kwa sababu nimezidisha mapenzi kwa yule mtoto. Ilikuwa tukikorofishana kidogo, anasema unalengia mtoto, kwani wako mtoto? Lakini mimi nilikuwa nachukulia kawaida tu, kama vile labda mwanamke anatumia ile kwa sababu hawezi kunifanya kitu chochote, labda anatumia yale maneno makali kuniumiza. Kwa kweli yale maneno alikuwa ananiumiza, ila niliyazoea kwa kuna muda kwamba yanasemekana, naona kawaida. Mpaka siku moja babangu mdogo alinifuata akanambia, vipi, unaona mabadiliko yote kwa mkeo? Nikamwambia mabadiliko? Akasema yeye. Nikamwambia mimi sijaona mabadiliko yote. Lakini baba mdogo, wewe umeona nini? Akasema wewe mchunguze tu mkeo. Ila kila nikijaribu kumpeleleza niambie kile ambacho anakikusudia, kwa kweli hakuniambia. Lakini kutoka pale ikanibidi mimi sasa nianze kufanya uchunguzi kwa mke wangu, kwa sababu nilikuwa sina system ya kupekua simu, kumfuatilia nyendo zake. Lakini kuanzia pale ikabidi siku hiyo nitoke, nikaenda nikachukua simu ya mke wangu. Kuchukua simu ya mke wangu nikakuta message ya salamu, anasalimiwa na baba mdogo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikachukulia ni baba mdogo ya kwanza, nikakuta sehemu ya kupiga na kupigiwa pia nikakuta ni baba mdogo tu amepiga. Kwa hiyo kiukweli sikuwa na kitu chingine kipya, kwa sababu najua baba mdogo ni baba yangu. Kwa hiyo sikuwa na mashaka naye. Lakini siku moja wakati narudi zangu kutizama mpira, kwa kama mishale ya saa 4 hivi, saa 4 saa 5, na tulikuwa tunaangalia game ya Barcelona. Nafika pale nyumbani mke wangu sikumkuta. Nikasema nimtafute kwa sababu nyumba tulikuwa tunakaa ina vyumba vingi. Bidi nimtafute niende anapokaa baba mdogo, kwa sababu tulikuwa tunakaa nyumba moja ila vyumba tu ni tofauti. Kwa nilivyoenda kwenye chumba cha baba mdogo kwa haraka, sijui ilikuwa ni pressure sijui ni nini, kwa sababu tayari ilikuwa kama nina mashaka mashaka. Kuingia chumbani kwa baba mdogo, mke wangu sikumkuta. Kwa hiyo nikatoka. Nilipotoka, yani niliingia kuchungulia tu alafu nikatoka. Lakini wakati natoka ni kama Mungu tu ananisukuma, hebu rudi tena. Kwa hiyo niliporudi pale nikamkuta mke wangu amekaa kwenye kiti. Alipokaa kwenye kiti kiukweli iliniumiza, lakini nikashindwa kusema chochote kwa sababu mdogo alikuwepo. Kwa hiyo nikamchukua mke wangu tukarudi zetu ndani.
Na mkao ambao ulikuwa umekaa ulikuwa sio kutatanisha labda?
Yaani baba mdogo alikuwa amekaa upande wake na mke wangu amekaa upande wake. Isipokuwa mashaka yangu ilikuwa ni saa 5 au saa 4. Mke wangu baba mdogo mke wake alikuwa hayupo, yeye anafanya nini? Kwa kikawaida na vile tayari baba mdogo alishaanza kunishtua kwamba kwa hebu mtizame kuna mabadiliko yoyote. Kwa hiyo ikawa kama nina mashaka sasa. Nikarudi zangu ndani na yeye ikawa namuuliza mke wangu, kule ulikuwa unafanya nini? Mbona yule mwanaume? Nilimshuku kwa wazi. Sasa mke wangu akanambia kwamba wewe unanishtumu mimi na baba yako? Yaani mimi naweza kufanya kitendo kama hicho? Kwa kweli nilijisikia vibaya. Na nilijisikia vibaya sana kwa sababu nikawa najua asubuhi mke wangu anaweza akazipeleka zile taarifa kwa baba mdogo, kwa wazazi wetu.
Kwa hiyo nikawa najiona kama vibaya kutokana na maadili.
Okay.
Kiukweli nilimpigia magoti mke wangu usiku ule, nikamwomba msamaha kwa shutuma, nikamwambia ni kawaida tu kwa sababu nakupenda, ndio maana nakuwa na wivu. Mke wangu akasema sawa, nimekusamehe. Tukayamaliza ule usiku. Asubuhi mambo mengine yakaendelea na yeye hakumwambia chochote ba mdogo. Ila kiukweli pale sasa nikawa nina mashaka zaidi sasa na yule yule ba mdogo. Sababu simu nilimkuta yeye, alafu usiku namkuta yeye. Kwa hiyo nikawa nina mashaka naye. Lakini ilitokea siku ba mdogo akanipigia simu. Uko wapi? Mimi nikamwambia bwana, mimi nimetoka, sipo hapa. Lakini bahati nzuri alipokuwa ananipigia simu mimi nilikuwa namuona. Kwa hiyo nilikuwa namjibu kwa sababu tayari nilishakuwa na mashaka naye. Kwa hiyo aliniambia uko wapi? Nikamwambia bwana, mimi nimetoka, ila namuona. Mimi kuna sehemu tu nimekaa. Akaniambia ah, poa. Vipi lakini? Nikamwambia hamna shida, kuna mambo tu ya utafutaji, ila nakuomba nitizamie familia yangu. Ba mdogo akasema sawa, haina shida. Mimi kwa bahati mbaya ama nzuri nikapata simu sasa ya kikazi. Kaambiwa nitoke pale niende Tungi. Katoka kweli, nimefika Tungi. Mwenyezi Mungu alinijalia siku hiyo nilipata visenti kidogo, nikambebea mke wangu na zawadi narudi nayo nyumbani. Afika nyumbani nafunga mlango, mke wangu sikumkuta tena. Baada ya kwamba sikumkuta hiyo siku ambayo nilipomwambia baba mdogo natoka, ni siku hiyo hiyo, ila ilikuwa mida ni tofauti.
Ilikuwa ni siku hiyo hiyo moja. Sawa.
Baba mdogo alinipiga kama mida ya saa 10, 11 hivi jioni. Mimi narudi nyumbani ni kama saa 3, saa 2.
Okay.
Kwa hiyo wakati narudi sasa ndo sikumkuta nyumbani mke wangu. Sasa nikatoka nikawa namtafuta. Kamtafuta, mwisho wa siku nikamuuliza mdogo wangu, akanambia nilimuona kaelekea chooni. Kaambia ah, chooni eh. Nikakuitia, akamwambia ah, mwache nitaenda mwenyewe. Basi mimi nikatoka nikaenda chooni. Vile vile vyoo vile kuna vyumba kama vitatu au vinne, lakini vyote vilifungwa milango. Na nilikuwa nayasikia maji yanamwagika na kwamba ndani kuna mtu anaoga. Kwa hiyo nikawa nashindwa kujua mke wangu yupo chumba gani.
Okay.
Kwa hiyo wakati nawaza ikanibidi nimuite kwa hasira, kwa sababu tayari nilishakuwa kama nina mashaka, yani hofu ilishanitanda. Nilipoita kwa nguvu mke wangu akaitika chooni. Alipoitika ikabidi mimi nisogee mpaka pale. Fungua. Mke wangu ananiambia usiingie kwanza navaa. Ndipo pale mimi nikapata mashaka, mke wangu leo unaniambia mimi unavaa kivipi? Akanambia wewe navaa nisubiri. Kabidi mimi sasa niusukume mlango kwa hasira. Kuusukuma mlango ndo namkuta ba mdogo. Kiukweli pale nilipomkuta ba mdogo kwa kipindi kile, neno ambalo nalikumbuka nilimuuliza ba mdogo, ni wewe? Wakati huo nipo kwenye mlango wa chooni nimeuziba mimi, yani yeye hana uwezo wa kutoka. Nikamuuliza ba mdogo, ni wewe? Ba mdogo hakuwa na majibu zaidi ya jasho zinamwagika tu, lakini badala ya pale sasa mimi sikufanikiwa tena kufanya chochote kwa sababu ilinijia kama giza tu, nikadondoka.
Na babako mdogo alikuwa ni babako mdogo kabisa ambaye ni tumbo moja na babako?
Nilipodondoka, yani babangu mdogo ni toka nitoke na babangu mzazi, baba mmoja mama mmoja.
Okay. Baada ya hapo?
Baada ya hapo nafikiri mimi fahamu ilikuja kunijia hospitali ya Navy. Nilizimia kule hospitali, nilikaa kama mwezi mmoja na nusu hivi.
Okay.
Na
Changamoto ilikuwa ni nini hospitali muda wote huo?
walinikuta pressure ilikuwa juu, sijui ilishuka kitu kama hicho. Na nilitumia drip kama 12 pale hospitali.
Okay.
Badala ya pale ikawa akili kama yani kwa madokta walivyokuwa wananiona walikuwa wanaona kama sipo sawa. Kwa hiyo walichokifanya wakazuia ndugu wa mke wangu wasije pale hospitali. Ikawa hawafiki. Baada ya muda mimi natoka hospitali narudi nyumbani. Changamoto ya pili, nafika nyumbani sikukuta kitu chochote ndani.
Na wewe ulikuwa hospitali ndani ya muda gani?
Mwezi mmoja na nusu.
Okay.
Natoka pale nafika nyumbani sikukuta kitu chochote. Kwa hiyo nilikuta chumba kama kilivyo mwanzo. Kwa hiyo kutoka pale tena ikawa ni shida kwa kweli, kwa sababu ilikuwa ni tukio ambalo linaniumiza kila nikilikumbuka, ikawa inanipelekea kila ninapokaa nikiona hata marafiki zangu wanacheka huwa nahisi wananicheka mimi. Nimekaa kwa muda kwa kipindi kile, nikaruzi weight yangu.
Yeah.
Nilipungua sana kwa sababu ya msongo. Yaani kiufupi nilikuwa sitamani hata kuishi.
Yaani muda wote ilikuwa inanijia mawazo ya tofauti tofauti tu, nijiue, nifanye. Yaani nilikuwa sitamani chochote kwa sababu nilikuwa najiweza. Sasa imefika stage kwanza nimefumania na jambo lipo moyoni, ndani hamna chochote. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali ikawa inanitesa na nini, mpaka ilipofikia siku moja nimekaa nasikia taarifa ya mwenyekiti wa wanaume wanaopitia changamoto majumbani.
Ambaye ilikuwa ni kipindi gani?
Hicho ni kipindi cha
Ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwaka huu, mwaka jana?
nafikiri saizi ni kama miezi 9 toka ilitokee jambo hilo ilopita nyuma.
Okay.
Kwa maana baada ya kukaa na kile kipindi mwenyekiti baada ya kuonana naye mwenyekiti yule akaanza kunishauri. Kwa kweli ilikuwa ngumu sana na ni kipindi kigumu, kwa sababu mwenyekiti alipokuwa ananiona ananiambia, ndugu yangu utakufa, unajiona hali yako vipi mwenzio yupo kama wewe? Kaambia mimi kwa kweli sijui chochote. Akaniambia sasa utamuendekeza yeye, wewe utakufa. Na alikuwa na slogan yake kwamba wewe ni kichwa cha familia, kesho yako ni tamu, hebu achana na hayo mambo kwanza. Kaambia mwenyekiti, naachaje mambo haya? Kwa sababu mimi nina mtoto. Mke wangu alikuwa ananiambia mtoto si wa kwangu. Kila tunapokuwa na vurugu vurugu ananiambia mtoto si wa kwangu. Leo namkuta ba mdogo na mke wangu. Sasa huyu mtoto huyu atakuwa ni wa nani? Kwa mbali na kufumania, jambo ambalo lilikuwa linaniumiza zaidi tena nikimuona yule mwanangu, kiukweli mapenzi na mwanangu yamepungua.
Okay. Na baada ya pale ulijaribu pengine kumtafuta mke wako au babako mdogo huyo alikutafuta, kuna chochote alichokuambia labda kwenye kusuluhisha, kujaribu tena kukaa chini na mke wako?
Kwanza nilikuwa nina hasira. Ba mdogo alikuwa anajaribu kutumia watu kunitafuta, kuniomba kwamba shetani amepita na nini. Kwa kweli nilikuwa na hasira sana. Lakini wakati mwenyekiti ananipa ushauri kwamba fanya hivi, fanya hivi, lakini jambo kubwa alilokuwa ananisisitizia mara kwa mara, msamee kwanza ba mdogo. Ukishamsamee utajiona moyoni umeshusha kitu fulani. Badala hapo anza sasa kufanya mambo yako, na mtu yoyote anayekuuliza wewe muhadisia haya mambo, yani wewe usikae nalo, hadisia. Kwa kweli ilikuwa inaniuma, na sasa hivi namshukuru Mungu naweza kukuhadisia kama hivi wewe, hata machozi hayanitoki, naona kama ni hali ambayo ya kawaida. Kweli badala pale mimi ikabidi nimsamehe tu ba mdogo. Hatuna mahusiano mazuri, lakini kwa kweli ba akinisalimia namuitikia, akipata muda ananitembelea, basi tunaishi kama mazingira kama hayo.
Na baba yako mzazi yupo?
Yupo.
Okay. Na yeye alipokeaje hili swali?
Babangu kitu cha kwanza ambacho alichukua na kisema ilikuwa kwamba mtoto akinyea kiganja huwezi kukikata. Kwa hiyo msamehe.